Mimi haviniumizi, mimi haviniumizi kwa sababu wanaovishangilia wenyewe ni alewe alewe, wananisaidia nini? Nyewa alewe, mnanisaidia gani? Eti
My God, my God. What is going on?
mimi haviniumizi, mimi haviniumizi kwa sababu wanaovishangilia wenyewe ni alewe alewe, wananisaidia nini? Nyewa alewe, mnanisaidia gani? Eti
Kunogewa haya mwaya koli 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 na wewe eh.
Oh baby, Koli, siwezi kuwa mwenyewe baby.
Ingekuwa si wewe baby.
kwa haina maana. Hata wananipiga chura teke nyote, si wamekuja kuniona nina akili timamu. Kuna mtu alijua mimi nazaliwa wapi? Nafikiri mimi nimezaliwa kambini. Wanafikiri mimi nimelelewa kambini. Kambini nimekuja na akili timamu.
Jambo,
Jambo Mama Fifi,
mko sawa? Mko sawa?
mtoto wa mimi niko sawa. Mtoto wangu wa mwisho anaitwa Da Fifi. Umenifurahisha.
Vita kama mazi, amkupigia hata simu, yaani mimi. Mimi ndo kama mpaka kwenda kanisa lakini nikaamka saa 8, nimekuta mwisho.
Eliza wangu vipi mzima? Da, niko sawa.
Zamani bali nibe mali.
Vipi wewe? Huyo Jux, mimi sina cha kumshauri. Inatakiwa afate kilichompeleka Marekani, asifate maisha ya watu. Kwani watu wote wa Nyarugusu hakuna anayejua nilitokea wapi.
Mm.
Mliniona tu nimekuja pu na ghafla tu mkaanza kuniona mara niko na Jackson wa kizazi kipya, mara niko kuinterview Alexander. Kwa hiyo hakuna anayejua nilikotokea. Linda Queen, jamani, we Linda, mimi sina namba yako wifi, mimi sina namba yako. Hey. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo swala la huyo Jux akazane, apambane, lakini shida tu ni vile anafanya kitu, anamfanyia mtu kitu ambaye hamjui. Mimi sio ndugu yake.
Hiyo ni kweli.
Sawa. Mimi si, yani yeye sio chochote. Kwa hiyo yani hata ikitokea kwao nini, shida tu ni nione nikiwa uchi, kwani ambaye ana uchi ni nani?
Mm.
Unajua mimi sometimes kuna vitu vingine nafikiriaga nasema jamani, akili za watu ni ndogo sana. Hivi nani ajui uchi? Wacha kwanza vitu vya ajabu bwana. Kwa hiyo iko hivyo, anizushie tu lakini hanilishi, hanivishi na hawezi kunishusha kwa sababu ananizushia video za kijinga. Hapana.
Oh.
Wote hao walio wengi sana, hao wote wako Marekani, wakina nani, wote wamekuja kuniona tu vup, kumbe huyu yupo. Kwa hiyo hakuna anayejua nilitokea wapi. Na kwenye kunijua mimi nilikuwa sitafuti umaarufu, ndio kitu ambacho natakiwa watu wajue. Sikutafuta umaarufu kambini, nilikuwa natafuta hela. Natafuta hela za kulisha watoto wangu. Nikifanya interview ya Kizoboi nikimtukana meneja yake anatuma laki, naweka mfukoni watoto wangu wanakula. Naenda kutia vurugu kwenye nanilii, kwenye kwa nanilii ya Diki kule, naenda kutia vurugu kule, natia vurugu, natia kelele, hela zinaingia. Sasa watu wanakasirika nini? Wifi. Mimi sasa nitasema nini? Kwa sababu watu wamenijua kwa sababu ya hivyo, nikimtukana Diki na watu wananiona. Sasa watu wanakasirika. Anakuwaga na mdomo ikio bana anwa hiyo. Hii. Jamani, hivi nimeshamtukana nani?
Leti.
Ikio bana anwa. Sasa huyu hii yangu anwa hiyo. Diki ndo kataka nimtilie anwa na ananipa hela.
Chocolate
Vipi, mambo vipi?
kuona mama, naona watu wako wakuuliza vitu vya ajabu.
Nakwambia ni roho ngumu. Mi niko hapa bwana, nimeona niingie live leo kwanza.
Washukuru kufananisha na vitu vya ajabu. Waniulize mimi ndo nakujua vizuri kuliko wao ambao wanakudiscuss mambo ya ujinga.
Ni hatari.
Yaani nashangaa watu wamenitumia zile clip, yani wamezituma, nikamwambia mimi namwambia chocolate, mimi chocolate nilikuwa naingia naye location. Ana hicho kimwili kimekaa kama kinguruwe.
Yaani yule dada alikuwa mnene alafu yani Mwenyezi Mungu. Yaani toka sijajulikana, huyu ambaye yuko hapo juu huyo Linda anayezungumza ni wifi yangu.
Kwa uongo hujawahi kuwa na mwili kama huo.
Mimi sijawahi kunenepa maisha na umri. Alafu isitoshe nimekuja kujulikana, sawa, nimeweza kuingia kwenye production, ni mama, mimi ni mama nyie. Eh? Mnione hapa hapa. Sura ya ubinti, maziwa ya wazee. Yaani nina nyonyo la kizee. Kwanza manyonyo ya wale wadada niliyatamani kweli, bado yamesimama, natamani kasimamishe maziwa.
Waache kufananisha vitu vya ajabu. Yaani hakufanani hata kwa chochote, maana wewe una tumbo kama yeye ana kitumbo kikubwa chakaa, hakina hata mwelekeo. Ila wewe mimi nakuta na wewe mara kadhaa na yaani tunakaa huku waja wasipokei
Yaani ndo ni hivyo, yaani mimi kiukweli ndo hivyo. Yaani hata yule mkaka yule Jux mwambie, mwambie bwana tafuta video nzuri linomfanana, maana yule hata hana ubinti wowote. Kale mkaone hivyo kasura tu vile. Mimi ni mshangazi, sina udada wowote. Kama nafikiri labda mimi ni dada, mi sio dada. Hakuna ninayemfahamu katika zile video, vile video zote walizoposti pale. Kwanza ni video za long time kwenye grupu letu nilizionaga muda. Nashangaa tena zinapostiwa pale na bandikwa, hii ni huyu. Kwanza picha mlokuwa mnaweka ilikuwa ni picha mi bado ni mbiele wa Fifi. Ile picha naonekana mnene, nimevaa kishati hivi, nilikuwa mbiele wa Fifi, picha ya muda mrefu.
wakuache bwana.
Miss Jeni, kiukweli nakupenda sana jamani, na mimi nakupenda shoga yangu. Kambini humo jamani, ngoja nirudi kwetu Kigoma.
Walikuwa toka kuharibia CV.
Na CV hawezi kuiharibu kwa sababu akina Tina Brenda walionekana mpaka maini leo wanaishi. Kuna mtu ambaye anajua maisha yake. Ndo Tina Brenda sasa, yeye ndo original, alijiposti akajipenua akaonekana mpaka maini. Kuna mtu anayemlipa sasa hivi. Haya, Gigy Money sio anapiga piga fujo kila siku, ndo alionekana. Sembuse kunizushia. Salima Mbando, da asante kipenzi. Eliza nashukuru. Naona jamani niko nasoma na nini komenti zenu.
Kuelimisha wewe unasema kuna sasa hivi.
Tembo, tutaonana mwanangu, tutakufuata hata WhatsApp huko. Mimi bado niko hapa.